Mshikaji wangu hapa Rich Msafi bro, ni aje?
Bana, kwema kakangu?
Popo.
Tuko vizuri?
Kama kawa. Hongera kwa kazi nzuri. Kuingia katika game ya mainstream kwa sisi ambao tumesoma DSJ, unajua haikuwa rahisi, na kuwa katika moja ya top 3 presenters wa vipindi vya mchana pia sio kazi nyepesi. Hongera sana ndugu yangu.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Sawa bwana, moja kitu ambacho mimi nimekuja kukuuliza ni maswali yangu machache sana siku ya leo baada ya interview yako kufanya jana na Dogo Paten. By the way, watu wengi wamezilinganisha hizi interview wakasema mbona kwa Rich Msafi Dogo hakuzingua na alikuwa na vibe sana. Kuna mtu anaweza akakuuliza kwani Rich Msafi huwa unawini wapi mpaka Dogo Paten akuzingua?
Unajua mimi hapa cha kwanza kabla ya kufanya interview na mtu huwa nataka nimjue yes siku hiyo amekuja na mood gani. Unajue unaweza ukafanya interview na mtu ambaye akawa rafiki yako ukaonekana kama kwa sababu yule rafiki yake ndio maana waga wana interview zao zinakuwa noma. Sasa kwa mtu kama Paten, mimi Paten by the way unajue ni mdogo wangu, kwa hiyo sijawahi kuwa na ushikaji naye kabisa. Yaani uweza mimi ni jana ile amefika pale ndo anaanza kunipa namba yake, anachukua namba yangu, mimi niko nawasiliana na meneja yake. Lakini the way ambavyo amekuja ndo nimeonana naye, sikutaka kumtreat kama bwana mdogo. Sijui unaelewa kwamba mimi nishafanya interview na fulani, nishafanya na fulani. Mimi nilimchukua kwamba wewe pia kwa level ambayo umefikia sasa hivi, umri wako ni mdogo, lakini kipaji chako sio kidogo. Mimi na treat kipaji, mimi si treat umri ujue. Mimi na treat kipaji kwamba huyu jamaa talent yake kubwa sana, muziki wake mkubwa sana, watu wanataka kumsikia yeye. Siwezi kuanza kujali kwamba huyu umri wake ni mdogo sana, kwa hiyo treatment anayopewa iwe tofauti na muziki wake au kipaji chake. So the only thing ambayo mimi nilifanya kwake ni kumpa huo ukubwa ambao ako nao kwa sasa hivi, ukizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, naye pia ni mojawapo. Sasa kama yeye anafanya vizuri kwenye muziki na Watanzania wanampokea kwenye ratiba zake, amekuwa anaonekana anafanya show nyingi kichizi. Ukitoa Chino nchi nadhani anaweza kama msanii anayefuatia kwa kufanya show nyingi kila wiki, basi anaweza kawa Dogo Paten. Kwa mimi nikampa hiyo treatment ya ukubwa wake ambao anastahili. Kwa hata mazungumzo ambayo nilikuwa naongea naye, nilikuwa nachomuuliza, simuulizi kama bwana mdogo, toni ninayotumia simuulizi kama bwana mdogo, namuuliza kama kijana ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo nilimletea huo friendly, nilimletea huo ushikaji, nikamletea huo urafiki, afu pia at the same time nikampa huo ukubwa ambao anao kwenye sanaa yake. Sikumchukulia kama bwana mdogo. Nadhani ujue kuna swali unaweza kumuuliza mtu the way ambavyo analipokea yeye ikawa tofauti na vile ambavyo ulimaanisha wewe. Ndo the same thing kwa mfano watu wanasemaga, mfano unaweza kumtumia message mtu alikwambia anaumwa, anamwambia bwana unaumwa nini? The way ambavyo anaisoma yeye tofauti na unaweza kuwa umekimaanisha yeye akahisi kama umemfokea. So the tone ambayo mimi huwaga naitumia mara nyingi kwenye interview zangu mimi inakuwaga friendly na mtu ambaye nafanya naye interview.